Naam, uhali gani? Uko vizuri? Mimi niko vizuri. Nazungumza hivi sasa nikiwa Lavenda Hotel ambapo siku hii ya leo ni ugawaji wa tuzo za Dr. Samia mwanamke kinara kwa mwaka 2025, ambapo siku hii ya leo tunakwenda kushuhudia wale wanawake nguli ambao wamefanya vizuri katika sekta mbali mbali. Kama unavyoona sasa hivi watu ndio kwanza wanaingia, wageni mbalimbali wanawasili katika ukumbi huu, na kila mtu anatamani kuona ni nani anachukua tuzo katika sekta hii, katika sekta hii na sekta hii. Ngasa TV tuko hapa na tuko hapa kwa ajili ya kukuonyesha yale yote ambayo yataendelea hapa katika ugawaji wa tuzo za Dr. Samia mwanamke kinara kwa mwaka 2025. Ni wanawake wa kanda ya kati wanakabidhiwa tuzo hizi siku hii ya leo. Tuko hapa kama unavyoona, nimeshapendeza, lakini kuna wapo ambao wamependeza na tutakuja kuwaona hapa kwenye red carpet ya tuzo hizi. Nyuma kamera ni Bashasha, mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. My dear people, tunakwenda kushuhudia wanawake vinara kwa mwaka 2025 kupitia tuzo hizi za Dr. Samia mwanamke kinara kwa mwaka huu 25. Mati!
Yeah.
Bwana umependeza. Po, po, po.
Asante sana.
Unapenda sana nguo za Kinigeria. Hii ni mara ya pili na kuona katika event ya ugawaji wa tuzo hivi hivi. Mama T, una siri gani iko nyuma na wewe kuvaa nguo za Kinigeria kama hivi?
Yaani hapa Jux alaumiwe. Jux ndio ametuinspire. Yaani sisi wenye miili kama hii, tukilook like this one, oh, tunatokea mwa.
Mama T, kabla tujazungumzia vinyang'anyiro vya siku hii ya leo, Mama T umepata dili la kupaka makeup wanawake vinara siku hii ya leo.
Yeah. Yeah.
Hebu niambie kwanza furaha yako.
Nimefurahi sana. It's amazing. Yeah, big exposure. Unajua walinionea wapi hao?
Okay.
Walinionea tuzo za mwanamke mwamba.
Na mke mwamba, okay.
Ehe, wakanifuata, wakaniambia, hongera kwa kupata tuzo. Tunataka tufanye kazi na wewe. Tunataka ufanye kazi ya makeup siku ya mwanamke kinara kanda ya kati. Oh, nilifurahi sana. Jamani, mwanamke mwamba mmenionyesha nimeonekana. Asanteni sana. Kwa hiyo leo nimepata dili la kupaka makeup mwanamke kinara, tuzo za Dr. Samia. Na nipende tu kuambia watu huko nje, hatutoishia hapa kwa mwanamke kinara. Concert yoyote inayotokea Dodoma, kitu chochote kinachotokea Dodoma, kuna mwanamke ni mama, Young CEO, Central Zone Award. So, tuzo yoyote, issue zozote, hata kama sio tuzo, kitu chochote, concert kubwa, Mama T tuko vizuri, tumejipanga. Leo tumebaruza wanawake vinara kutoka saa 2 tuko hapa, kutoka kanda ya kati, Morogoro, Iringa, Dodoma, Tabora, wote tumewabaruza leo hapa.
Mapema sana nimekuona umeingia hapa. Mama T, umewafanyia makeup leo wanawake vinara, lakini pia vitu gani vingine?
Ya, tumetengeneza kucha, tumebana nywele, yani issue zote zinazohusu urembo kwa mwanamke apie vizuri, tumefanya leo Mama T.
Sonata, tuko vizuri.
Niambie. Hiyo salamu inajirudia kama mara tatu hivi.
Najirudie eh? Si unajua tuna jin.
Sonata. Oh yeah.
Uko vizuri.
Niko poa.
Umependeza sana.
Thank you so much.
Hii outfit ni ya Tanzania, ni ya Nigeria, Pakistan au wapi?
Yeah. Hii ni hapa hapa Tanzania lakini hapa hapa kanda ya kati Dodoma.
Kanda ya kati.
Yeah.
Sawa. Dr. Samia mwanamke kinara kwa mwaka 2025. Hebu niambie kwanza, upo kwenye kinyang'anyiro chochote kile, na kama upo, kwa nini umeona kabisa wewe unastahili kuwepo hapa siku hii ya leo?
Kwanza nimebahatika kuwepo kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu 2025 katika category ya MC bora.
MC bora.
Yes.
Wow, that's good. Hebu niambie unafikiri kwa nini kwanza kuwepo tu kwenye kinyang'anyiro imekupa nguvu kiasi gani?
Kuwepo tu kwenye kinyang'anyiro cha tuzo hizi kwanza imenipa ile ari ya kuona kwamba watu wanafuatilia kazi zangu, watu wananijua, yani tayari kwamba nina impact. Umeona eh? Kwa hiyo kuwa tu nominee kwangu mimi ni ushindi tosha, kwa sababu kama tayari wanaona Sonata anachokifanya na anastahili kuwepo kwenye hizi tuzo. So mimi kwa hilo tu kwanza nashukuru sana.
Sonata, niambie nguvu yako wewe kwenye jamii. Wewe ni mwanamke, nataka nguvu yako personal.
Oh yeah.
Umeisaidia vipi jamii mpaka hivi sasa, tokea umezaliwa mpaka hivi sasa?
Kama mtoto wa kike, kama mwanamke, kwanza mimi ni mama. Umeelewa eh?
Mimi ni dada, mimi ni mtoto. Mbali na hayo yote, maanake nina mchango mkubwa pia kuanzia kwenye ngazi ya familia yangu. Ukitoka hapo, ukipitia kwenye career yangu, nishafanya vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimenikutanisha na mabinti, vimewa encourage mabinti wengine kuwa na uthubutu wa kufanya vitu tofauti tofauti ama kufata career yao ama kufata talent ambazo wako nazo. Kwa hiyo kupitia kazi mbalimbali ambazo nafanya, wao binafsi ile tu ile namna ya kuvutika na mimi na wenyewe ikawapa ujasiri na nguvu wa kufanya vitu vyao kwa ufanisi. Hiyo pia ni moja kati ya nguvu ambayo najivunia.
Okay, sawa. Devoted. Mambo vipi?
Poa za kwako?
Tuko vizuri.
Niko poa.
Hivi devoted, hebu niambie devoted ni kitu gani?
Devoted inatoka kwenye neno devotion. Ni mtu ambaye yuko tayari kujitolea katika hali na mali. So it's devoted. A devoted person.
Oh, really?
Yes.
Umependeza sana.
Asante sana.
Mungu anafanya vitu vikubwa hivi.
Tunamshukuru Mungu Bwana. Alafu age is just a number. Mungu anapoamua kufungua baraka zake na ukajua uliumbwa kuwa nani, kufanya nini, unafanya na kunakuwa na uwezesho wa Mungu ndani yake. Yeah.
Hebu niambie nafasi ya Mungu kwenye maisha yako.
I say sikufichi. Mungu ni kila kitu kwangu. Hakuna devoted bila Mungu.
Oh, really?
Yes.
Sawa.
Kwa hiyo ni namba moja.
Upo kwenye kinyang'anyiro chochote siku hii ya leo?
Yes. Siku hii ya leo nipo kwenye kinyang'anyiro cha MC Bora kanda ya kati.
MC Bora, kanda ya kati.
Yes.
Hebu niambie sisemi huzuni yako au furaha yako. Utakapokosa hiyo tuzo siku hii ya leo utajisikiaje?
Ngoja nikufahamishe ile tu kwamba mimi niko nominated, mimi ni mshiriki, mimi ni mshindi tayari. Kwa hiyo niko hapa kumshangilia mshindi ambaye atachukua tuzo kwa mwaka huu. Haimaanishi kwamba mimi nisiposhinda mimi sio mshindi.
Okay.
Mimi nimezaliwa mshindi ndugu yangu. Kwa hiyo sitakuwa na huzuni kabisa. Ni mshindi daima mimi. Yeah.
Unafikiri kwa nini unastahili hiyo tuzo kwanza?
Mimi nastahili kwanza kwa sababu ukiacha kipaji, mimi nimepitia mafunzo mengi sana ambayo yamenisaidia na kunipa weledi katika hizi kazi. Nina mafunzo kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ya itifaki, ustaarabu na weledi.
Oh, okay.
Nina mafunzo kutoka kwa MC Garabi na MC Eric Mchome kwenye Upscale Season 5. Nilishiriki pia Season 6 kama mgeni mwalikwa. Ukiacha hilo, nazidi kujiboresha kila siku kupitia MC wote wa Dodoma na Tanzania nzima.
Okay. Umemtaja MC Garabia hapo nikashtuka kidogo. Ukaribu wenu uko vipi? Sasa mpaka unajifunza kutoka kwake, maybe kuna vitu vinaendelea.
Na MC Garabi na MC Eric Mchome huwa wana mafunzo yao yanaitwa Upskill.
Okay.
Upskill pale kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza, na sio kwa MC tu, public speaking yeyote yule anapaswa kujifunza. Kwa hiyo wale tunawatazama kama mentors, na niliingia kwenye yale mafunzo na nikatoka nikiwa wa tofauti kabisa. So ni mentors tunawaangalia.
Roho iliuma pale alipotangazwa mwenzako.
Hapana, hapana.
Sonata bwana, haya mambo haya mimi nayafahamu bwana.
No, yani hapana. Unajua tunapozungumza mwanamke kinara, huwezi kuwa kinara ukiwa una hii kwa wanawake wenzako.
Okay. Nilikuona pia ulitoka ukaenda ukamshangilia aliyeshinda.
Umenielewa? Oh yeah. Yani mpaka uwe mwanamke kinara, yani maana yake kwamba nafsi yako imekunjuka, iko safi.
Sahihi.
Kunjua nafsi, na mambo yako pia yatafunguka pia. Huwezi kusema kwamba unamuonea mtu mwingine uwivu badala ya kujifunza kwake, kwamba inawezekana yeye ana kitu cha ziada tofauti na wewe. Kwa hiyo mimi naichukua kama natakiwa nijue, nijifunze kwa mtu ambaye amechukua tuzo, labda ana kitu gani cha ziada zaidi ambacho mimi naweza kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo hivyo.
Mama nikuache ukapumzike bwana.